Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa hana dhambi mbele ya Allah kwa kuzaliwa kwake hivyo, bali madhambi ni ya wazazi wake waliochuma dhambi hilo na jarima hilo. Kwa hiyo kwake yeye zinaambatana hukumu zote za mtoto ambazo anafanyiwa anapokuwa amezaliwa mtoto wa Kiislamu, katika masala ya akika, kuitwa jina zuri, kadhalika kunyolewa nywele zake na mfano wa hayo yote. Mtoto huyu hana dhambi wala hana kosa. Baadhi ya watu huwa wana fikra mbovu na wana maneno ambayo hayastahiki kwa huyu mtoto ambaye hajachuma lolote katika maasi, katika maovu. Kule kuwa kwake tu labda wazee wake wamempata katika njia isiyokuwa ya kisheria. Kwa hiyo hapasemwi kwamba labda hukumu yake yeye afanyiwe hakika kwa sababu ni mtoto muovu. La, anafanyiwa hakika kama watoto wengine, isipokuwa tu kuna mambo yamezungumzwa ambayo ni haramu kwake yeye kunasibishwa na yule mzazi alioshiriki katika tendo hilo upande wa baba. Kadhalika hawezi kumrisi na wala kurithiana na wenzake katika upande wa baba. Hilo ndo ambalo sheria imelizungumza. Ama masala mengine katika hukumu za kufanyiwa, kulelewa katika mazingira mazuri, kusomeshwa, na anawezekana akawa ni mcha Mungu, anawezekana akawa ni imam, anawezekana akawa mtu wa kheri. Haimaanishi kuzaliwa nje ya ndoa ndo alama ya ushari duniani na akhera, la, bali huo ni mtihani ambao Allah amemkadiria kwa yale aliyochuma wazazi wake. Wallahu a'lam.